Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikitumika na shetani kwa miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeteseka kwa miaka mingi, sikuwahi kupata tiba. Nilikuwa naombewa tu na kuwa kama natuliza ama vinapunguza makali, baada ya muda vinaanza tena upya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini namshukuru Mungu ameniponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani nashindwa nimshukuru Mungu kwa kiwango gani, lakini amenitendea pakubwa mno. Na sikuamini kama Mungu angenitendea kwa mara moja hivyo. Kwa miaka mingi nilikuwa nikiteseka. Ilifika wakati nilikata tamaa, nikasema ni bora nife. Kwa nini nateseka hivi? Roho ya kukataliwa inaambatana nami, roho ya visasi, kila kukikucha ni mimi. Ilifikia hatua nikasema bora nife. Nilikunywa sumu lengo nife, lakini haikuwa mpango wa Mungu mimi kufa. Walinisaidia. Waliponisaidia ile wiki ambayo nimesimama ndo naanza kunyanyukia, ndipo nikakutana na mtumishi wa Mungu. Lile neno ambalo aliliongea lilinibariki ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilitembea na lile neno, nilikosa amani siku nzima. Nimetoka msibani, nimerudi nyumbani, najiuliza kwa nini simu yangu ilikuwa mbali wakati mtumishi wa Mungu anataja namba? Si ningempigia tu hata sasa hivi labda aongee nitananiliu. Lakini nikakumbuka kuna watu niliwaona pale wanahudumu, mmoja namfahamu, hebu nimpigie simu. Nikampigia, akanitumia namba ikawa haipatikani, akanitumia namba ya mtu mwingine. Niliteseka mpaka nikapata namba ya baba. Nikamwambia baba, neno lilohubiri linatesa ndani yangu, hivyo natamani nije nimuone huyo Mungu ambaye wewe unasimama popote unasema na waniloge na wanifanye lolote, wakati mimi sijawahi kumwambia hata mchawi siku moja aniloge na wananitesa. Sasa wewe mbona unawaambia hawakutesi? Nataka nije nimuone huyo Mungu. Nilitembea na hiyo imani na nikaja mahali hapa. Baada ya kuombewa nikafunguliwa pakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeteseka kwa muda mrefu, nilikuwa nikizaa watoto wasioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nalala usingizini nazaa watoto, tena nabeba na mimba, nateseka nayo. Kwa hali ya kawaida nikipelekwa hospitali wanasema mbona huyu ana mimba, lakini mimi nahisi na napata mateso yote kama mtu mwenye mimba, na nazaa hivyo hivyo kwa uchungu, lakini watoto siwaoni, nanyonyesha watoto siwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naishi makaburini. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninaweza nikaja ibadani kama hivi, watu wamekaa, mimi akili haiko, nakaa kabisa kanisani, lakini najiona niko makaburini, wamenifukia chini, alafu kuna mtu amesimama juu ambaye mimi na yeye tunafanana, na wengine wamenizunguka wanakuwa kama wananididimizia. Ibada ikiisha mimi naondoka kama mtu tu alikuja kama ameenda sokoni anaondoka, na mimi naenda hiyo hiyo. Hamna chochote ambacho kinafanyika. Lakini ile siku nilifika hapa, nilikitendo cha kuingia sikuona chochote, sikusikia sauti yoyote. Mahubiri yanahubiriwa mpaka yanaisha, sikuwaona wale watu, sikusikia sauti yoyote. Maana naweza nikakaa kanisani naona moyo unanienda mbio, mara nikae chini, mara ninyanyuke, niende nje. Lakini nilipofika hapa sikuwaona, sikuwasikia. Na hata nilivyorudi nyumbani, yule jini ambaye alikuwa akinitesa siku zote, ambaye alikuwa anavunja nyumba yangu, nyumba yangu ilipoteza amani kwa muda mrefu sana. Hatua ya mwisho nikasema mimi ndoa basi, baba ni bora tu nianze maisha mengine mapya, mimi ndoa imenishinda. Niliposema ndoa imenishinda, maisha yamenishinda, lakini Mungu akamuinua mtumishi wake na nimemuona Mungu. Kwa sasa nyumba yangu ina amani, ndoa yangu ina amani, ndani tunasikilizana. Ilikuwa haiishi siku moja, kuanzia asubuhi mpaka jua linazama hatujakosana, yaani haijawahi tokea. Ndani ni moto unawaka, tukitoka nje tumependeza, tunafurahi, lakini ndani amani ya nyumba hamna, ni ugomvi, ni vita. Lakini namshukuru Mungu, sasa hivi ndani kwangu kuna amani tele. Tena imekuwa ni nyumba ya maombi.
Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu, Bwana alimpa mwili mume wangu na sauti tu kubwa. Kwa akisema ndani ni kimya, ni kimya, ni hivi ni vile. Yaani ukikosea akikupiga kofi moja lazima wiki nzima uumwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tusicheke wapendwa, kuna watu wanateseka leo, hawajui mateso ya ndoa zao ni nini, hawajui vyote ni nini. Majaribu ni mengi, lakini chukua imani ambayo mimi nilibeba, na Mungu atatengeneza nyumba yako, atatengeneza afya yako, atatengeneza vyote. Amina. Yaani namshukuru Mungu pakubwa mno, na nimesema sitakufa tena, bali nitaishi ili nimtumikie Mungu, ili nishuhudie yale matendo makuu ambayo Mungu anazidi kunitendea. Sio jambo rahisi, ni la muda mfupi, lakini ile imani yangu imekuwa kubwa, imehamisha ngome na milima, imefungua kila kitu. Kweli Mungu wa Mwakabenga anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa na imani Mungu anafanya. Mkiwa na imani, hata huyu dada aliyesema hajui atalilipa vipi deni lake, habebe imani. Mungu aliyenitetea mimi ambao walinifukia makaburini, Mungu aliyeniponya. Nilikuwa natumika kwenye ndoa ambayo wazazi wangu hawakula hata shilingi 10, lakini Mungu amefanya na leo nimezaliwa kuwa mpya. Mungu ametenda. Mungu anatenda. Ukiwa na imani, wapendwa, Mungu anafanya. Hakuna ambalo haliwezekani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo sio makofi ya Yesu. Kwa mambo ambayo Mungu amenitendea, hayo sio makofi ya Yesu. Kanisa nawapenda sana, nawapenda mno. Pia nashukuru kwa kunipokea. Asante mama pamoja na watumishi wengine wamenipokea kwa ukarimu sana, na nimemuona Mungu pale nilipokuwa na shida. Baba, umezidi kunitia nguvu. Mimi ni mtoto ambaye nilikataliwa. Baba yangu alinikataa na kunitelekeza. Hata nilipoanza kuumwa nikiwa shule ya msingi ndipo nilianza kuanguka. Baba yangu alipopigiwa simu akasema sina mtoto mwenye mapepo. Kwanza kwenye uzao wangu sina mtoto wa kike, ni huyo huyo. Lakini baba umenipokea. Sitasema tena ile kauli kwamba sina baba. Japo baba yangu ni mzima, lakini sina cha kusema kwa watu nina baba. Nikisema nina baba nitasema nini? Ambapo aliniacha kwenye kipindi ambacho ilikuwa nife. Nilikuwa kichaa kabisa wa kufunga kamba. Mama yangu aliuza kila kitu alichokuwa nacho mpaka nguo ya mwilini ili kunisaidia. Nilizunguka makanisa yote makubwa ya Dar es Salaam, nilizunguka kwa waganga kila mahali, lakini walikuwa kama wanavituliza tu, baada ya hapo vinaendelea tena. Lakini nimemwona Mungu kwa muda mfupi, vile vitu nilivyokuwa naviona sivioni tena, zile sauti hazipo. Hata ndani ikitokea tumebishana tu kidogo, lakini yanakuwa ni mabishano ya amani, tofauti na ya mwanzo ambayo ilikuwa yanakaa na visasi vikubwa mno. Baba, popote nitasema wewe ni baba yangu. Sitasema tena sina baba. Lolote likinikuta nitasema ninaye baba, kwa maana Mungu nimemuona kupitia wewe. Nashukuru sana. Nina imani hata wale waliosema yule mwanamke ni tasa, ni mgumba, maana walimwambia mume wangu kipindi tu anaanza kuishi na mimi, akasema huyu binti hakufai, maana ana mapepo. Mwanamke gani hazai? Mwanamke gani ni mgumba? Mwanamke gani huyu? Akasema mimi nimempenda hivyo hivyo. Amina. Ila na imani, na nimekuja na sadaka yangu ndogo, lakini na imani mbele za Mungu ni kubwa. Ninaamini Mungu atatenda na nitapata watoto wengi.